Na hizi tuzo bana zilizotangazwa wasanii hawa hapa, kitu gani ambacho umekiona kiko tofauti au kitu gani ambacho umekiona kwako umekipenda kwenye tuzo za sasa hivi?
Tuzo za BASATA. Labda mimi cha kushauri tu kwa upande wa BASATA. Wao wanakaa kwanza chini. Wajue huyu msanii anahusika na nini, huyu anahusika na nini. Unakuta mtu anahusika na gospel amewekwa kwenye uchawa bora. Yaani mtu ni wa singeli anawekwa si kwenye hip hop bora. Shilole ni mpishi mama wa watu maskini amejitulilia. Mwana msanii wa kike bora. Kwa hiyo nasema ningeshauri kidogo wanapoandaa hizi tuzo wao wanashirikiana kwa pamoja, yani kwa wasanii vitu kama hivyo, mapendekezo. Unajua kuna vitu kama zamani ilikuwa inaenda vizuri kwa sababu hizo tuzo zilikuwa zinamilikisha makampuni fulani, labda kuna kampuni labda inahusika na kitu fulani, tunawakabidhisha sasa, hebu simamieni hapa, lakini linakuwa ni swala la kiserikali, lakini tunawakabidhisha labda kampuni fulani mnasimamia ile hapa. Wale wanafanya udadisi, wanajua je, ngoma gani ambazo zilienda sana kwa mwaka jana, ngoma gani ilikuwa kali ya hip hop, ngoma gani ya gospel, ni msanii gani kwa hivi. Lakini wale wanaenda kwa uzoefu. Kwa hiyo shangae tu wewe mtu anaamka wa msanii bora wa Bongo Flava Juma Nature. Ameondoka Juma Nature, hamna kupinga, unabisha serikali. Imepita hiyo. Mimi naungana na serikali, mwanamuziki bora kike ni Shilole. Wewe unayepinga unachokitafuta utakipata. Serikali niko pamoja na nyie, Shilole best songwriter, singing song nini vyote vyote sawa. Ila Shilole ni Shilole mbaya sana, mbaya sana. Ya, ile ngoma ambayo ameweka. Hivi ni ngoma gani ameweka?
Ngoma ya Shilole Sitaki mazoea.
Sitaki mazoea. Ya, ile ngoma kali sana of course. Pale amecheza. Kula zote kwa Mungu wa Shilole.
Au sio?
Kula zote kwa Shilole. Shut up, shut up sister.